Who are going to do missionary work in one of the nations
Kulikuwa na mishonari aliyekuwa anaenda kufanya kazi katika taifa moja
that God has been rejected, that Jesus Christ has been rejected.
ambayo Bwana amekataliwa kule, Yesu amekataliwa kule.
And when these missionaries reached there,
Wakati mishonari alipofika kule,
they were preaching the gospel of Jesus.
walikuwa wanahubiri injili ya Kristo.
No one could accept them.
Hakuna mtu aliwakaribisha, hakuna aliyewaruhusu,
No one could allow them to speak to them. But there was one man who allowed them to enter into his house.
lakini kulikuwa na mtu mmoja aliwaruhusu wakaingia,
He allowed them to preach for him.
akawaruhusu wamhubirie,
He allowed them to disciple him.
akawaruhusu wamfanye mwanafunzi,
And he allowed them to lead them into salvation.
akawaruhusu wende wakamwombea wokovu, na wakamwombea na wakaenda.
And they prayed for him for salvation. And they went away. When the king of the nation heard about it, he went unto their house and he gave an order to the person
Mfalme aliposikia alienda hadi kwa nyumba ya huyu mzee na akapeana amri kwa huyu mtu:
who allowed you to change our faith.
ni nani aliyekuruhusu kubadilisha imani yetu?
We don't believe in Jesus Christ in this nation.
Hatuamini katika Yesu Kristo katika taifa hili.
We don't worship Jesus Christ in this nation.
Hatuabudu Yesu katika hili taifa.
We don't know who is Jesus Christ in this nation.
Hatujui Yesu ni nani katika taifa hili.
The king was mad on him.
Mfalme alikasirika na yeye sana.
The king was very mad on him.
Mfalme alikasirika sana na huyu mtu, akapeana amri
And he gave an order that if you are not going to change your faith,
ya kwamba kama hautabadilisha imani yako,
we are going to kill your two children in front of you.
tutaua watoto wako wawili mbele zako.
And they called his children in front of him.
Wakaita watoto wake wawili mbele zako, wakamwambia uko na nafasi moja,
And they told him that you have one chance. Either you denounce this Jesus and your children live,
ukatae mambo ya Kristo ili watoto wako waishi,
or your children are going to die.
ama watoto wako wanakufa machoni pako.
He went and whispered unto the ears of his children, we will meet on the other side.
Akaenda akanong'onezea watoto wake, tutakutana pande nyingine, nimeamua kumfuata Yesu, hakuna kurudi nyuma.
I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. His children were killed, were pierced in front of him.
Watoto wake wakauawa machoni pake,
His children were killed in front of him.
watoto wake waliuawa machoni pake.
And the king once again asked him,
Na mfalme akauliza tena,
you have remained with your wife.
ni wewe na mke wako sasa, mlete hapa na yeye, tunaenda kumuua pia
Bring him in front of us. We are going to kill him if you are not going to renounce Jesus.
kama hautakataa hiyo imani ya Kristo.
But the man walked unto the ears of the wife.
Mzee akatembea tena mpaka kwa mama, akamnong'onezea katika masikio, tutakutana pande mwingine, nimeamua kufuata Kristo, hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi nyuma.
He told the wife, we shall meet on the other side. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The wife was killed in front of him.
Bwana mke wake akauawa machoni pake.
But this man who could not change his faith, because he had decided to follow Jesus,
Huyu mwanaume ambaye hangebadilisha imani yake, sababu alikuwa ameamua kumfuata Kristo,
because he had decided to follow Jesus, he could not change his faith.
sababu alikuwa ameamua kumfuata Yesu,
He could not change his thought.
hangebadili imani yake, hangebadili imani yake, angeruhusu akaruhusu mke akawa kwa sababu ya Yesu.
He allowed the wife to die because of this Jesus. The time came when it remained the last chance.
Wakati ukafika, akapewa nafasi ya mwisho
It was now his life.
maisha yake sasa, akaambiwa unakufa sasa hivi
He was told, you are going to die if you are not going to denounce this Jesus.
kama hautakataa imani ya Kristo.
He told the king, I have decided to follow Jesus.
Akaambia mfalme, nimeamua kufuata Kristo, hakuna kurudi nyuma.
No turning back, no turning back. And that's how his life ended.
Na hivyo ndivyo maisha yake yalikatizwa.
He was pierced before everyone because of the faith he has.
Akadungwa mshale mbele ya watu kwa sababu ya imani yake.
He had decided to follow Jesus.
Aliamua kumfuata Kristo, aliamua kufuata Yesu.
He had decided to follow Jesus. If Nehemiah could have not decided to follow Jesus, he could have not given himself to fast because of his people.
Kama Nehemia angekataa kufuata Yesu, angejipeana kwa kuomba, kwa sababu angejipeana kwenda kwa mfalme kwa sababu ya hao watu.
He could have not given himself to go before the king because of his people. This morning, have you decided to follow Jesus?
Asubuhi ya leo umeamua kufuata Yesu,
This morning, have you decided to give your life because of this Jesus? The Lord is looking for someone who will give himself because of this Jesus.
umeamua kupeana maisha yako kwa sababu ya Kristo. Bwana yatafuta mtu ambaye atakayejitoa kwa sababu ya huyu Yesu.
When the king saw the faith that this man had,
Wakati mfalme aliona imani ambayo mwanaume huyu alikuwa naye,
he went down, sat down and wept.
alikaa chini akalia.
Which kind of faith did this person have?
Hii ni imani ya aina gani?
To the extent that he had to lose his children.
Kiwango kwamba anapoteza watoto wake, apoteza maisha yake, apoteza mke
He had to lose his life. He had to lose his wife because of this Today henceforth, everyone in this nation is going to worship the Jesus that this person was worshiping.
Kuanzia leo kila mtu katika taifa hili ataabudu huyu Yesu ambaye huyu mtu alikuwa anaabudu.
Everyone in this nation is going to worship the Lord that these people were, this person, that this family was worshiping.
Kila mtu katika taifa hili atamwabudu huyu Yesu ambaye huyu mtu, hii familia ilikuwa inaabudu.
And therefore this morning, allow someone to worship Jesus because you have decided to follow Jesus.
Kwa hivyo asubuhi ya leo, kwa sababu umeamua kumfuata Kristo, kufuata Yesu,
Allow someone to follow Jesus. Allow someone to give life to Jesus
mtu kupeana maisha yake kwa Kristo,
because you have decided to follow Jesus.
sababu umeamua kumfuata Yesu, kuna kurudi nyuma, kuna kurudi nyuma, kuna kurudi nyuma, kuna kurudi nyuma.
Not turning back. No turning back. No turning back. No turning back.
We want to thank God because of this word.
Nataka kushukuru Mungu,
And I want to thank you all who has heard of this word.
nataka kushukuru nyinyi wote kwa sababu ya kusikiza hili neno.
The Bible says that this gospel of the cross,
Biblia inasema kwamba huu ujumbe wa msalaba huu lazima uhubiriwe mataifa yote ili uwe ushuhuda.
this gospel of the cross must be preached to all nations to be the testimony. So I want to thank you, all of you, because of hearing the word of God.
Nataka kuwashukuru kwa kusikiza hili neno la Mungu.
We are still in the book of Nehemiah.
Tuko bado katika kitabu cha Nehemia.
Last time I did Nehemiah chapter 1.
Pale nyuma alianza na Nehemia mlango wa kwanza.
Pastor Shadrach did Nehemiah chapter 2.
Shadrach akafanya mlango wa pili.
And Pastor Titus has done Nehemiah chapter 3.
Titus amefanya 3 mlango wa tatu.
But we are going to break because of Easter.
Baadaye tunaenda kuvunja kwa sababu ya Easter.
But the main theme of this book, of this sermon,
Na lengo kuu la hii injili
it is about, what was it about?
ilikuwa ni kwa sababu ya maono.
Vision.
Maono.
We are talking about vision.
Tunaongea juu ya maono.
Because the Bible says that where there is no vision,
Sababu Biblia inasema palipo ambapo hapana maono watu wanaangamia.
many people perish. And also the Bible says in the book of Habakkuk chapter 2 now, verse 2,
Na pia Biblia inasema katika Habakuku 2, andika maono yako kila mtu anayepita pale.
that write down your vision so that everyone who passes can see. And the Bible says, although it can delay,
Na Biblia inasema ya kwamba ingawa yaweza chelewa,
but it must come to pass.
lazima itatekelezwa.
The Amplified Bible says,
Biblia Amplified yasema
write down your vision so that the one who runs the vision can know.
andika maono yako, kwa sababu yule anayekusaidia kuibeba akajue.
And although the vision can tarry,
Ingawa yaweza chelewa, lazima itatimia.
but it must come to pass. So we have the vision of Nehemiah
Kwa hivyo tuko na maono ya Nehemia
rebuilding the broken walls.
kujenga tena ukuta wa Yerusalemu, ukuta uliovunjika.
Broken walls. And Pastor Titus has just told us
Na Titus akatuambia
the walls that the Bible is talking about, it is you and me.
ukuta ambao Biblia yasema wewe na mimi.
So we are also Nehemiah to stand on the gap, in the gap,
Kwa hivyo sisi pia ni Nehemia kusimama katika pengo, kufanya huu ukuta, kufanyia marekebisho huu ukuta.
to make this world to stand again. So let us go before the Lord
Twende mbele za Bwana,
and tell the Lord that may you give us the weapons to stand broken wall.
mwambie Bwana atupe vifaa ambavyo tutafanya tusimame, hekima na maarifa na mamlaka,
Wisdom and power and authority